Kwa majina naitwa Elizabeth Maginga Tobias, ni mkurugenzi wa shule ya watoto wadogo ya Wecare Kids School. Leo tulikuwa na zoezi la kupokea watoto wetu wapya wa KG1 ambao wana range kwa umri wa miaka 2.5 hadi 3. Na zoezi la leo lilikuwa ni wao kusocialize na mazingira ya shule, kuja shuleni na wazazi wao ili waone mahali ambapo wataanza kusoma, lakini kukutana na walimu, kufanya interaction na watoto wengine, kwa sababu tunaamini hizi interaction zinawasaidia pia hata katika makuzi yao. Lakini pia walikuwa wanajifunza na kufanya school tour, kuangalia madarasa ambayo watakuwa wanasoma, kukutana na walimu. Na hili zoezi waga tunalifanya kila mwaka kwa sababu tunaamini linatusaidia kupunguza ile anxiety ya watoto wanapokuja kwa mara ya kwanza, kwa sababu anakuwa hajui hapa ni wapi, hajawahi kuona mzazi wake yupo. Kwa hiyo sisi tunakuwa na kama siku mbili za mzazi kuja na mtoto kabla hajamwacha fully peke yake.
Today is the day, it's the first day of school. So many new things to learn and do. I'm so excited but nervous too. But it will be okay on my first day of school.
Do you have your backpack?
Yes, I do.
Do you have your shoes?
Yes, I do.
Do you have your lunch?
Yes, I do.
Do you have your teddy?
Yes, I do.
Today is the day, it's the first day of school. So many new things to learn and do. I'm so excited but nervous too. But it will be okay on my first day of school.
Tunawashukuru sana wazazi ambao wameendelea kutuamini tena kwa mwaka huu kuleta watoto wao hapa Wecare Kids School. Tunawaahidi kwamba sisi kama ilivyo moto wetu kila siku, lengo letu tunataka kutoa elimu bora ya awali kwa watoto, lakini kufuatilia zile hatua zao za ukuaji. Kwa ndio jukumu letu kubwa ambalo tutalifanya toka watoto wanakuja sasa hivi wakiwa na miaka 3 hadi watakapokuwa wanaondoka wakiwa wanakaribia miaka 5.
Mimi ni mzazi wa Darlene. Ninayo furaha kubwa sana kwa siku ya leo kwa mwanangu anapoenda kuanza elimu yake ya awali kabisa. Kwa hiyo kwa mazingira ya shule ni naamini kwamba atakuwa na mafanikio mazuri kutokana na mazingira ya shule kwa habari ya michezo na kitaaluma pia, na mapokezi yamekuwa ni mazuri. Kwa hiyo ni siku ambayo ni ya furaha sana kwangu. Asante.
Kwa kweli nimejisikia furaha kutokana na kwamba mazingira ya shule naona ni mazuri, yanavutia, na nafikiri hata mtoto yuko interested, anaweza kuwa na hamu ya kuja kusoma.
Nimependa kumleta hapa. Kitu cha kwanza kabisa, nimepata sifa nzuri za shule hii. Nimepata sifa nzuri ambapo wazazi wengine ambao mimi niko karibu nao wamenipa maelekezo baada ya kuleta watoto wao, wakaona wanaendelea vizuri. Kwa na mimi nikafurahia yale mazuri niliyopata kutokana na sifa ya shule hii. Cha pili, mimi niko karibu na mazingira haya. Kwa hiyo niliona mtoto hataenda mbali sana ili azunguke na gari akachoka siku nzima. Kwa hiyo nikachagua kuja hapa karibu kwa sababu ni shule bora na ni nzuri na ni karibu sana kwangu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mimi nilivyopenda.
Unawaambiaje wazazi wengine ambao wamekosa shule hawaelewi mpaka sasa hivi?
Wazazi wengine nawaambia hawajachelewa, waje Wecare ambayo inapatikana hapa maeneo ya Iwambi. Hawajachelewa, nafasi zipo, kwa wajitahidi kuja walete watoto wao. Mimi mtoto wangu leo amefika tu hapa, ameng'ang'ania shule, amewapenda walimu, hataki kuondoka. Kwa hiyo nawashauri wazazi wenzangu waje walete mtoto apate huduma na care kama care shule inavyosema Wecare.
Asanteni sana wazazi wetu wa Wecare Kids School ambao wameendelea kuwa mabalozi wetu wakubwa, kwa sababu leo tulikuwa na section ya kuuliza wazazi kwamba wamesikia wapi kuhusu shule yetu. Tumeona wazazi wengi walioleta watoto wao wapya hapa leo, wengi wameambiwa na wazazi wetu ambao tayari wana watoto. Wengine hadi wamefikia kusema kwamba walikuwa wakiambiwa kwamba hii ndio shule pekee ya watoto wadogo inayofanya vizuri kwa Mbeya. Kwa hiyo tunafarijika sana na tunafurahi na tunawaahidi wazazi kwamba hatutawaangusha kwa sababu wamefanya marketing ambayo ni nzuri sana kwetu sisi. Kwa hiyo tutafanya kazi kubwa ya kulea na kufundisha watoto vizuri ili waendelee Kufanya reference kwa wazazi wengine wanahitaji nafasi za watoto kusoma hapa, hasa watoto wadogo, kwa sababu ndio lengo kubwa letu sisi. Asanteni sana na karibuni tena.